Wakizungumza na ZBC, baadhi ya wafanyakazi wamesema ongezeko hilo litaongeza ari ya utendaji kazi pamoja na kupunguza ugumu wa maisha.
Kwa kweli tumefarajika sana ongezeko la mshahara, tumefurahi, ongezeko limekuwa zuri, na kwa kweli tunampongeza sana kwa kazi yake nzuri hii ambayo aliahidi na ahadi yake kaitimiza.
Na pia sina budi kumpongeza yeye, hizi pongezi rasmi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa kutimiza yale ahadi aliyotuweka nayo tuliyokuwa tunaisubiri. Kwa kweli mshahara umekuja vizuri, tunashukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Nashukuru na napenda kuipongeza serikali kwa juhudi zilizochukua katika kuboresha mishahara hususan katika kada ya ualimu, kwa sababu watu wanasema kwamba hapana, hakuna kupata kudogo.
Ni ongezeko zuri kwa sababu kwa hivyo tunavyoona tu walimu wengi, wafanyakazi wengi wamefurahi kutokana na ongezeko hili.
Akizungumzia baadhi ya matatizo yaliyojitokeza katika utoaji wa mishahara hiyo mipya, wamesema ni vyema kwa watumishi kuwa wastahamilivu kutokana na serikali kuahidi kuyafanyia kazi hatua kwa hatua matatizo yaliyojitokeza.
Kazi ni ngumu, isichukuliwe kwamba kazi nyepesi tu, ni kazi ngumu sana mpaka kuweza kukaa sawa, watu wote wakaweza kupata mishahara yao ikawa iko sawa sawa. Kwa hiyo ninachoamini wale ambao wamepata nyongeza tushukuru Mwenyezi Mungu, na wale ambao bado mpaka leo ikawa na kuna dosari moja au nyingine wasivunjike moyo. Mheshimiwa Rais tayari ashatoa agizo.
Na kiujumla mambo yamekwenda vizuri, isipokuwa tu kuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo changamoto hizo zinaweza zikatokezea pahali popote. Mwanzo Waswahili wamesema mwanzo mgumu.
Lakini kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais amesema yote ambaye ana matatizo ajaze fomu apeleke sehemu inayohusika. Kwa hivyo tayari nimeshaanza kuchukua jitihada hizo za kuandika, kujaza ile fomu ili nipeleke kwa hala kunakohusika, ili na mimi nifurahie matunda ya mshahara mpya.
Amina Omar, ZBC.